Alafu tutaingia kwenye maombi, na ujumbe wangu unasema kwamba hata watake kukuua, kile Mungu alichoweka ndani yako hakifi ng'o. Yaani maadui zako hata wapambane vipi na wewe kwa ajili ya kuua makusudio ya Mungu ndani yako, hata wapambane waruke juu watue chini, hawatakuweza kamwe. Wewe utashinda, utashinda. Cha msingi ni kusimama ndani ya Bwana. Kila mtu Mungu anamtambua, na hakuna hata mtu mmoja ambaye amekuja duniani kwa hasara. Kila mtu aliyekuja duniani alikuja kwa sababu maalum, na kila mtu Mungu alimwekea kitu ndani yake. Kwa hivyo usije ukajidharau ukasema mimi labda sina maana, mimi. Wewe ni mtu muhimu sana mbele za Bwana, tena Mungu anakuthamini sana, ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana. Kwa hiyo hakuna kujidharau, na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako lazima kitimilike. Hakuna kitu kinachoweza kufa. Baraka ambazo Mungu ameziweka ndani yako, hata wachawi, mashetani, mapepo wajaribu kukuzuia, ni wanakucheleweshea tu, lakini lazima utaenda kuzipata baraka zako ambazo Mungu ameweka ndani yako. Amen. Ni swala tu la kumwamini Mungu na kukaa ndani yake, lakini pia kujithamini. Wewe mwenyewe jithamini, jione kama mtu wa maana, usijisikie legelege, usijisikie kujidharau, usijisikie kujishusha. Mbele za Mungu wewe ni mtu wa thamani, na Mungu anapenda aone kile ambacho amekiweka ndani yako kikienda kutimilika. Na usifikiri tu kwa jinsi ambavyo umekaa kwamba kuko shwari, hakuna maadui wanaokupiga. Shetani halali. Sisi huona tunalala, saa nyingine hata usali unajitupa unalala, unakuwa asubuhi. Lakini elewa, adui zako hawalali. Shetani halali, yuko macho masaa 24 akitembea na wewe Bennett kukuangalia kwamba ni wapi utalegea kidogo akupatie, kwa sababu hataki kile ambacho Mungu amekukusudia kiweze kutimilika. Amen. Lakini sisi ni washindi zaidi ya washindi, kwa sababu katika Warumi 8:31 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna aliye zaidi. Mungu ndiye zaidi. Mungu yeye amewaumba hata maadui zako ambao wanakupiga vita, ni Mungu amewaumba. Na hata shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu, sawa? Kwa hivyo hakuna aliye juu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kimweka awe mbele yako, awe juu yako, hakuna atakayeweza kukushinda. Sana sana adui anachelewesha tu, lakini mwisho wa siku unaenda kufanikiwa. Kwa maana hiyo, jiamini kuanzia siku ya leo tunapoongea hapa, kile Mungu ambacho amekusudia ndani yako, kile ambacho Mungu alikiahidi ndani yako, amini ya kwamba kinaenda kutimilika. Hata kama kimechelewa, ulikuwa upate huko nyuma, lakini ukaona kama umechelewa, wewe amini ya kwamba utaenda kupata. Hebu tusome Marko 15 kuanzia ule mstari wa kwanza pale mpaka hapo tutakapoishia, ila tutaenda kidogo kidogo. Anasema, mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshitaki mambo mengi. Amen. Sasa ninataka kusema kwamba kama Yesu tu waliweza kumkalia vikao ili tu wamshike waweze kumshtaki, tena kwa kumsingizia makosa ambayo hana. Hebu niambie kuhusu wewe mwanadamu wa kawaida. Hebu niambie kuhusu wewe, si zaidi sana. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba uelewe kwamba hakuna adui anayelala kwa ajili yako. Kila mtu yuko macho, kila adui Ife. Kama ni familia, anaiharibu familia ikae ovyo ovyo. Kama ni ndoa, anapambana kuua ndoa. Yaani anapambana kwa namna zozote. Sasa fikiria Yesu tu hapa tena, waliokuwa wanafanya kutaka kuua kile kilicho ndani ya Yesu. Maana Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu, lakini hapo wakawa wale wakuu wa makuhani na wazee wenyewe, wale makuhani hawawezi kufanya miujiza aliyokuwa anafanya Yesu. Kwa maana hiyo wanaona kwamba huyu anakuja kutuzidi, kwa hiyo tumtafutie sababu za kuweza kumshitaki, sababu za kuweza kumharibia, ili lile ambalo Mungu alimpa aje duniani kwa ajili ya hilo lisiweze kufanikiwa. Lakini pamoja na hayo hakukosekanaji watu watakaokuwa upande wako. Mstari wa 7 anasema hivi: palikuwa na mtu aitwaye Barnaba amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Na mstari wa 8 anasema makutano wakaja wakaomba awafungulie kama ilivyo desturi. Pilato akawajibu akasema, je, mnataka nimfungulie? Je, mnataka nimfungulie mfalme wa Wayahudi? Lakini wakuu wa makuhani wakawatahadharisha makutano kwamba afadhali mumfungulie Baraba. Hapa wamekwisha kumshtaki, lakini hakuwa na hatia. Kulikuwa na wenye hatia kweli kama Baraba, lakini watu hawataki hata yule mwenye makosa wamfungulie ili yeye ndio akapate adhabu ambayo anastahili. Wanamtaka Yesu. Lengo ni kuua kile kilicho ndani yake. Lakini kuna waliosema kwamba mwacheni, msimfungulie Yesu, mfungulieni Baraba kwa sababu yeye ana makosa. Lakini wakapiga kelele kwamba Yesu ndiye asulubishwe, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua kwamba wanapambana kwa sababu gani. Ndivyo ilivyo hata kwa wewe. Maadui zako wanapambana, huna hatia, lakini watapambana tu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanakuharibia maisha yako. Yesu akamuua, akafa, akazikwa, lakini siku ya tatu alifanya nini? Alifufuka na ushindi ukawa kwake. Kwa maana hiyo, kile ambacho kilikuwa kimewekwa ndani ya Yesu ili kumharibia hakikuharibika, ila kiliinuka, kiliendelea, kilisonga mbele, na hata sasa tunaokolewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunakombolewa kupitia Yesu Kristo. Kwa maana hiyo, hata na wewe kile ambacho kimewekwa, adui anaweza akaona kwamba amepambana na wewe na amesha kuharibia, amesha labda kukuletea uharibifu, ukaona kabisa hapa nimekwisha. Lakini kumbe ukiendelea kusimama vizuri mbele za Mungu utapokea ushindi. Amen. Hakuna kitu kufa, hakuna kushindwa. Kama Yesu alishinda, hata wewe umeshinda. Na kumbuka kwamba Yesu yuko ndani yako na wewe uko ndani yake. Kwa sababu yeye alishinda, basi hata wewe utafanya nini? Utashinda. Ni kuendelea kusimama mbele za Bwana. Vita ni vikali duniani, mnamo dhiki, mapambano ni mengi. Unaweza ukawa unatembea tu, wewe hujui kwamba labda mtu fulani ananichukia, kumbe yule ambaye unafikiri ni rafiki, yeye ndiye anayekupiga vita. Yule unayefikiri kwamba ni ndugu, ukakuta yeye ndugu ndiye yeye huyo huyo anataka kukukwamisha, kukurudisha nyuma, hapendelei mafanikio yako. Unakuta kwamba wale ambao unaowajua ndio wanaokufanyia ubaya. Na nikwambie, hakuna mchawi anayeroga mtu asiyemjua. Mchawi anaroga mtu anayemjua. Hakuna ambaye atataka mafanikio yako yarudi nyuma ambaye hakujui. Anayekurudisha nyuma ni yule anayekujua. Kwa maana hiyo ni kupambana na kujipa moyo. Hata kama mfano labda unafanya biashara ukaona inalegalega, wewe itamkie ile biashara, iambie kwamba hakuna kuanguka hapa, biashara yangu itasonga mbele, hakuna kuharibika. Maadamu Yesu alishinda na mimi nitashinda. Ninajua kwamba maadui zangu wanapambana, lakini mimi nitaenda kushinda. Na kweli utashinda kama utaenda kuitamkia biashara yako. Sisi ni waumbaji, sisi tumefanywa kwa mfano wa Mungu, na Mungu aliumba kwa neno. Hata kama ni kazini kwako, unapofika pale kazini, tamkia pale kazini, Ninasema hizi nguo hapa zipate wateja, ninaita wateja waje hapa. Mmekuja mkuja kulala hapa, mmekuja ili muondoke, mlete faida, mlete fedha. Tamkia ile biashara yako. Ni duka, unapoingia kule dukani asubuhi, unapofungua, ukiingia pale dukani, tamkia maneno mahali pale, sema hii biashara yangu siku ya leo niuze kuliko jana. Kila siku tamkia kuuza kuliko jana. Kama kuna maneno yoyote ambayo yametamkwa pale, unatamkia vile vitu pale kama vile vinasikia. Ninasema hivi, nyie vitu hapa dukani ninawatamkia. Yamkini kuna aliyeingia mahali hapa akatamka maneno mabaya, akatamka maneno ya hasara, ya kutamka kwamba nisifanikiwe, ya kufunga wateja wasije. Mimi ninafungua kwa jina la Yesu. Kama kuna hayo maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno waliyoyatamka ninayabadilisha yakawe uzima. Utashangaa, utafanya biashara hata kama ilikuwa inakufa, utashangaa inachanua tena upya. Maneno yetu yanaumba, ni kutamkia. Kwa maana uelewe ya kwamba kuanzia leo kile Mungu alichokupa, kama amekupa kufanya biashara, ile biashara ni Mungu amekupa kufanya. Kwa maana hiyo haitakufa, ila ukikata tamaa, ukiikatia tamaa, hapo inakufa. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukawa agent wewe mwenyewe wa kuinua vitu vyako, lakini unaweza ukawa agent wewe mwenyewe wa kuviua. Hutakiwi kukata tamaa. Nikwambie hivi, hata kama kuna jambo unalifanya ukaona kama linafifia, wanasema hivi, usiku giza linapokuwa nene ndio kumekaribia kufanya nini? Kupambazuka. Nuru ndio inakuja. Pale unapopitia ukaona kwamba kuna vita vimepamba moto, elewa sasa kwamba ndio unapita kwenda kufanya nini? Kufanikiwa. Elewa kwamba sasa hapa ndipo ninaenda kufanya nini? Kufanikiwa. Sasa pale hutakiwi kukata tamaa, pale ndio unatakiwa sasa uongeze nguvu, uongeze nguvu, usikate tamaa, usitamkie maneno ya kushindwa. Maneno ya kushindwa kwako yawe mwiko, maneno yako utamkie ushindi. Amen. Haleluya. Kwa maana Mungu yuko pamoja nasi kila siku. Mungu anatutazama. Tunakuwa sote tumechorwa kwenye kiganja cha mkono wa Mungu, ametuchora hapa. Dunia nzima anatufahamu. Unapoita anaona mwanangu fulani yuko mahali fulani ananiita. Kwa hivyo jipe moyo, pambana, hakuna kurudi nyuma. Kilicho ndani yako Mungu alichokitia ndani yako hakitakufa bali kitaishi. Hakitakufa bali lazima kitimie. Hata kama adui amekichelewesha, lakini kitaamka tu. Amen. Mungu alichokikusudia ndani yako lazima kitimie. Lazima kitimie. Yona, tusome Yona sura ya kwanza. Tunaomba kule kwenye mtandao mute ili kuweza kusikilizana na wengine waweze kuwasikia pia. Kila mmoja amute simu yake. Amen. Haya, basi tunaenda kusoma Yona mstari sura ya kwanza, tutaanzia pale mstari wa kwanza. Tuone kwamba wewe mwenyewe unaweza ukawa ni agent wa kujiagentia wewe mwenyewe kuua kile kitu ambacho Mungu amekitia ndani yako. Kuna mtu anaitwa Yona, yeye amejiagentia. Nikisema kuagentia si ndio, yani amejiagentia yeye mwenyewe kuharibu kile ambacho Mungu amemwambia. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Mstari wa tatu, lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Huyu Yona Mungu amemwambia, ninakutuma uende Yona, niende kwenye ule mji, tena mji wa matajiri, mimi mtu wa chini namna hii, naenda kuwaambia nini mimi? Naona hata nikienda kusema kitu pale hawatanisikiliza, maana amejiangalia, anajidharau. Akaona sasa hapa njia iliyoko, kwa maana sitaweza, nikijisikilizia naona siwezi, hapa ninatoroka, ninatoroka huu mji, niondoke niende nikajifiche. Sasa huyu Yona alisahau kwamba yeye yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yake. Huwezi ukatenganisha Mungu na yeye, kwa sababu Yona alikuwa ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo sasa huwezi kutenganisha. Akasema mimi nafanya nini? Ninautoroka huu mji kwa sababu nimeambiwa niende nikaseme, niende nikawahubirie watu kwamba nimetumwa na Mungu, nije niwaambie kwamba maovu mnayofanya yamemfikia, na sasa imefikia mahali kwamba Mungu anaenda kuangamiza. Akaona sitaweza, hili jambo ni kubwa mno, mimi naogopa, sitaweza, kwa hiyo nitoroke. Sasa akatoroka aende akapande nini? Merikebu. Sijui merikebu ndio meli, aende akapande merikebu. Alipofika kweli akapanda. Kumbe anapanda merikebu, anapanda na Mungu, maana Mungu si yuko ndani yake, wanaenda pamoja. Akapanda ili atoroke uso wa Mungu. Lakini mkiendelea kusoma pale, kwa sababu ya muda hatutasoma, utasoma kwa wakati wako, mimi nitaelezea tu. Kwa hivyo vile alipotoroka ameingia kule kwenye meli, Mungu akataka amuonyeshe show kwamba umekataa kutii neno langu, sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ni Mungu na niko na wewe. Huwezi ukanikimbia. Unanikimbia wapi? Mimi niko kila mahali, niko ndani yako na wewe uko ndani yangu, ni kitu kimoja. Sasa ngoja nikuonyeshe ujue kwamba kutoroka, kutokutii, kwenda kusema lile la kwangu, mimi lazima nikuonyeshe, maana la kwangu lazima litimie. Yona lazima utaenda tu kufanya, ngoja nikuonyeshe. Mungu akaachilia upepo mkali, sijui ndio unaitwa nini kwa huko, upepo mkali ukapiga ile meli, bahari ikawa imepata machafuko, ikapiga ile meli. Wale watu kwenye meli waliokuwa kwenye ile meli wanaita merikebu, wakaona sasa hapa tunakufa. Hii si hali ya kawaida. Mtikisiko huu, mawimbi haya, hii dhoruba si ya kawaida. Hapa lazima kuna hasira ya Mungu iko mahali hapa. Sasa hapa tuulizane kama kuna mtu ambaye amemkosea Mungu, maana wale watu walipoona ile mawimbi, ile dhoruba, wameshatupa mpaka na mabegi yao, wametupa na mizigo yao, wametupa na kila kitu ili wasije wakazama, lakini haikusaidia, ndio mambo ya kazidi. Wakaulizana, hapa ni nani amemkosea Mungu? Maana hii hali si ya kawaida, lazima kuna mtu ambaye amemkosea Mungu. Wakaulizana. Yona alishaenda amejificha kwenye meli kule, kuna mahali ameenda kujichimbia pembeni pembeni kule amejificha. Wakaulizana wale pale, kila mmoja akasema, mimi sina chochote, sina ambacho labda nimekosa, sioni. Kila mmoja akajitafakari mwenyewe moyoni mwake, akaona kwa kweli kwa hili sio. Sasa wakaangalia, mbona hapa kuna mmoja alikuwepo hapa, mbona tumuoni? Ni Yona, kumbe amejificha. Wakamsaka kule kwenye meli, kwenye merikebu, wakamuona, wakamwambia, wewe umelala umekaa hapa, sisi hali ndio hii, tunataka kufa wote, wewe huoni? Unataka tufe kwa ajili nini? Tuambie, uko sawasawa na Mungu au kuna jambo umemkosea Mungu? Yona akawa tu mkweli, akasema kwa kweli hii hali itakuwa ni mimi tu, kwa sababu nilitumwa niende Ninawi, niende nikawaambia kwamba wasipoangalia Mungu atafanya nini? Atawaangamiza kwa sababu ya maovu wanayoyafanya. Kwa hiyo ni mimi, itakuwa tu ni mimi. Wakamwambia, kwa hiyo sasa tufanyeje? Maana hatuwezi tukafa wote hapa kwa ajili ya wewe, una makosa yako, umemkosea Mungu, hatuwezi kufa wote hapa. Tuambie tufanye nini? Tushauri mwenyewe, useme mwenyewe tufanye nini? Maana hali yenyewe unaiona, kufa tutakufa tu. Kama tutasema kwamba tuendelee kukaa tu namna hii, kufa tutakufa kwa hali hii. Yona akawa tu kwa upole tu akasema, nikamateni, nitupeni baharini nikafe, nitupeni tu ili nyie muwe salama. Kweli unajua, wakamkamata wakamtupa baharini, lakini kwa vile ilikuwa ni Mungu anataka kumwonyesha show, akaandaa samaki nyangumi. Vile wanamtupa kule baharini, nyangumi naye akadaka mdomoni.
Akamnyangumi samaki yule akammeza. Wale wengine wakawa salama, yale mawimbi na zoruba zikawa zimetulia, kwa hivyo kukawa shwari, wale wakaendelea na safari yao. Sasa Yona ndani ya tumbo la samaki kakaa siku 3 ndani ya tumbo la samaki, siku 3. Hebu fikiria, ndani ya tumbo la samaki, huyu Yona alikuwa anapata wapi hewa? Kuna mtu anaweza kakaa siku 3 hapumui jamani? Jibu ni hapana. Ina maana moja kwa moja haya ni mambo ya Mungu, na Mungu ni kwamba anataka kumuonyesha kwamba jambo langu mimi halifi. Hata ukitaka kuliua haliwezi kufa, hata yoyote akitaka kuliua jambo langu haliwezi kufa. Kwa hiyo Yona akakaa ndani ya tumbo la samaki siku 3, kisa alikuwa anakimbia uso wa Mungu, alafu hafi. Uko kwenye tumbo la samaki alafu hufi, unaendelea kuwepo kule ndani ya tumbo. Yona akaona sasa hii ni hatari, ni tubu tu hapa iliyoko nifanya nini? Ni kutubu. Akatubu, akamwomba Mungu, ninaomba unisamehe, ukinitoa hapa mimi nitaenda kuifanya kazi yako. Ndipo Mungu akamsababisha yule samaki akaenda akamtapika. Kwa hiyo akaenda kufanya ile kazi ya aliyokuwa ametumwa. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakiwezi kufa. Hivi sema,
Kile ambacho Mungu kaweka ndani yangu hakifi.
kitu ambacho Mungu amenipa kukifanya hakitakufa
Kitu ambacho Mungu amenipa kufanya hakitakufa.
kwa jina la Yesu, na hakifi. Utakuwa salama, mambo yako yote yatakuwa salama. Cha msingi, tamkia uzima kile ambacho Mungu amekuambia. Mungu ambacho amekuambia, uso wa Bwana haukimbiwi. Mimi nishawahi kuwa Yona mahali fulani, nilishawahi kuwa Yona mahali fulani. Wakati tunaishi Tanga, kuna kipindi fulani tukasema ngoja tununue kiwanja mahali tujenge. Kweli tukaenda kununua kiwanja mahali tukajenga, lakini hatukujua kwamba kwenye ule mji ambao tumeenda kuingia pale, kwamba ule mji walioko pale wote ni wachawi, ni watu. Baada ya kuja kuchunguza, kumbe ni watu ambao wamefukuzwa kwenye vijiji huko kwa ajili ya uchawi, watu wakawakataa. Unajua wachawi wanakuwa na mawasiliano eh? Kwa hivyo wakawaga wamejikusanya, wakaenda wakajenga pale. Sasa sisi kwa kutokujua tukaona eneo ni zuri, mahali ni pazuri, kiwanja ni kizuri. Hatukuomba kwamba Mungu atuonyeshe mahali pa kujenga. Tukaingia kichwa kichwa, tukaenda kujenga pale. Kumbe tumeenda kujenga katikati ya wachawi, tumezungukwa na wachawi, hakuna kulala usiku, watoto hawalali, sisi wenyewe hatulali. Kila siku ni kuomba, shindwa shetani, shindwa shetani, toka shetani. Msipoomba usiku kucha, ilikuwa ni usiku wa kuomba tu, sisi hatulali mpaka mtu unakonda, ni kuomba tu, ni kukemea tu. Sasa ikafika mahali tukasema kwa kweli hapa tuondoke, tuuze hapa mahali tuondoke, au tuhame, tuondoke tu mahali hapa. Lakini sasa akili imeingia, tukaingia kwenye maombi. Mungu tuonyeshe tuende mji gani? Maana tulichagua miji miwili, au Dar es Salaam au Arusha. Kweli Mungu akatujibu akasema, nendeni Arusha, nendeni Arusha. Basi tukaamua sasa kwamba safari ni ya Arusha, alimradi Mungu amesema. Lakini katika ile maono tuliambiwa nenda Arusha, nenda Arusha, lakini bado siku hizi siku mbili. Siku mbili maana yake kwa Mungu ni miaka mingapi? Miwili. Mungu anasema siku mbili, kwake siku ni mwaka. Kwa hiyo pale kwa kuambia kwamba bado siku mbili ndio muondoke, ina maana kwamba bado miaka miwili. Subirini miaka miwili muende. Lakini mimi nikasema hivi, Mungu, kwa haya mateso tunayopata hapa, kwa kweli utatusamehe tu. Sisi hatuwezi, siwezi tena kukaa zaidi ya hapa. Maadamu umesharuhusu kwenda, mimi naenda. Kaambiwa bado siku mbili, lakini tukaenda kwa kiburi, tukaondoka. Tukatafuta uhamisho wa kazi, tukatafuta, baba akatangulia, akaja akatafuta nyumba ya kupangisha Arusha, tukahama. Sasa hakuna rangi ni tulioacha kuiona kwenye ile miaka miwili. Maana fikiria kwanza, mmekuja kichwa kichwa na familia, mnakimbia matatizo, ule moto ulikuwa ni mkali, Ya kupanga, una familia kubwa, umeenda kwenye nyumba ya kupanga kwa kukimbia uso wa Mungu. Tumeambiwa subiri miaka miwili, sisi tumeondoka. Kwa maana hiyo kuja huku kabla ile miaka miwili ni kwa sisi tu. Mungu hajatuwekea utaratibu mzuri huku, tumejileta tu. Kwa hiyo tuliona rangi 7, tulizisoma hizo rangi tukazijua, hii ni ya bluu, hii ni ya kijani, hii ni nyekundu, ndani ya hiyo miaka miwili. Lakini kumbe Mungu alikuwa anasema hivyo, alikuwa anataka tushuhudie kwa macho kitu ambacho atawafanya wale maadui pale. Ndani ya ile miaka miwili, wale waliokuwa wanatutesa walikufa wote. Yaani wote kwenye kile kijiji, wale waliokuwa wanatutesa wamebaki watoto tu pale. Ni watoto tu wako kwenye ule mji. Yale magwiji yote yalikufa mfululizo, anakufa huyu, anakufa huyu, wanapeana zamu, amekufa huyu ameondoka, amekufa huyu ameondoka. Ndani ya miaka miwili wote pale wameondoka, sasa hivi hawapo. Kumbe Mungu alikuwa ananiambia nibaki pale miaka miwili ili nione kitu anachotaka kuwafanya wale watu pale, nishuhudie kwa macho adhabu ambayo wale watu wanapata pale. Lakini niliondoka. Lakini baada ya hiyo miaka miwili mambo yakaendelea kuwa shwari. Kwa maana hiyo, kitu ambacho Mungu amekuagiza ni lazima ukifanye, kwa sababu kitu chake alichokuambia hakifi. Kuna mtu anaitwa Yusufu kwenye Biblia. Huyu Yusufu na yeye Mungu alimwahidi kumbariki, alimwahidi kumuinua, alimwahidi kuwa mkuu, lakini alipitia matatizo. Alipitia matatizo kwa sababu vita vilianza kwa ndugu zake. Ndugu zake wakamchukia. Yaani wewe mtoto last born unaweza kutuambia kwamba sisi tunaweza kuja kukusujudia? Lakini Yusufu aliendelea kusimama mbele za Mungu na Mungu aliendelea kumpeleka taratibu taratibu, hatua kwa hatua. Kwa hiyo zile hatua alizokuwa anazipitia sio hatua za kusema kwamba ni raha, hapana, ni mapigo. Fikiria ndugu zake wakataka kumuua Yusufu, lakini kwa vile Yusufu tayari amebeba kitu cha Mungu ndani yake, hawezi kufanya nini? Hawezi kufa. Wakamuua, wakataka kumuua, lakini Mungu akamkomboa pale kwenye kumuua. Hatimaye wakamuuza. Ndio anaanza hatua ya kwanza. Ile kuuzwa maana yake ni hatua ya kwanza ya kuendea nini? Mafanikio. Akauzwa. Alipouzwa kule alikouzwa, aliuzwa kwa akida wa mfalme, tuseme ni waziri au ni askari au ni mlinzi, ni askari ambaye alikuwa kwa mfalme. Kwa hiyo akamnunua ili aende akamsaidia shughuli nyumbani kwake. Kule nyumbani kwake alipofika kule akakabidhi kila kitu, lakini akamwambia mke wangu usimguse, vitu vyangu vingine fanya, kila kitu huru, lakini mke wangu chunga, usije ukamgusa mke wangu. Ndipo Yusufu alipoishi pale na maisha yakaenda. Lakini mke wa yule askari yule akida akajisikia kumtaka yule Yusufu. Ile kumtaka Yusufu, Yusufu anajua kwamba mimi hapa nimeambiwa nichunge mke wake nisiguse. Kwa hivyo yule mama alipokuwa anamlazimisha, amemshika nguo, Yusufu akafanya namna hii, akamwachia nguo. Umeona eh? Ili asije akatenda dhambi, ili asije akamuudhi bosi wake. Kwa hiyo yule mama akasema nitamkomesha. Mume wake alipokuja akamwambia Yusufu alikuwa anataka kunibaka, angalia ushahidi, nguo yake hii hapa. Kwa hivyo akatiwa gerezani. Hiyo ni hatua ya pili ya kuendea mafanikio yake, mafanikio ya Yusufu. Akasingiziwa. Kwa maana hiyo hata unaweza ukashangaa tu unasingiziwa vitu ambavyo hujafanya, ukasingiziwa tu kwa sababu ya chuki za watu, ila wewe ni kusimama tu vizuri mbele za Bwana. Yusufu akaenda gerezani, akaenda kutumikia adhabu kule. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba unapoendea mafanikio yako, huwezi, lazima ukutane tu na changamoto, lazima ukutane na vita. Kwa hiyo unapoona vita, wewe usikate tamaa. Hata huyu Yusufu hakukata tamaa, alijua kwamba kuna siku yale Mungu aliyosema atakuja kuyapata. Kwa hivyo akatiwa gerezani, akakaa sijui ni miaka mingapi, lakini Mungu akampa kipaji cha kuweza kutafsiri ndoto. Wafungwa wenzie wakiota wanamwambia Yusufu, tumeota hivi na hivi na hivi. Basi Mungu Ambapo hiyo sasa ndio ilikuja kupelekea ikawa ni mlango pia wa kumtoa kule gerezani. Pale mfalme alipoota ndoto, halafu hakuna wa kumtafsiria, lakini wale wafungwa waliokuwa naye, yule mmoja ambaye alitolewa akamwambia mfalme, kuna mtu yuko kule magereza kule ambaye huyo mtu ukimlete atakutafsiria na utapata majibu yako, kwa sababu hata sisi alikuwa anatutafsiria na inakuwa kama vile ambavyo ametutafsiria. Na huyu aliyekuwa anamwambia naye alikuwa ni mfungwa ambaye alitoka kwenye nyumba ya mfalme akawa amefungwa. Kwa hivyo aliporudishwa, Yusufu alimwambia kwamba wewe uko hapa lakini utarudi kule. Kwa hiyo ikawa sasa mfalme akasema kwamba kamleteni huyo Yusufu aje alitafsirie hii ndoto. Yusufu akamtafsiria vilivyo sawa sawa, na ndipo mfalme akasema kwamba akamkabidhi sasa, akamwambia tangu leo utakuwa waziri mkuu, utakuwa ni waziri wa mipango ya nchi. Kwa maana hiyo Yusufu tayari sasa amepata cheo kile ambacho Mungu alikuwa amemwambia tangu mwanzo. Lakini angalia mpaka kufikia pale, mateso aliyoyapitia ni mengi, si ndio? Mara kutaka kuuawa, mara kuuzwa, mara kufungwa jela, ni mateso hayo. Kwa hiyo wewe unapoendea mafanikio yako, sio kwamba utayaendea kilaini. Ni lengo ni kusimama vizuri mbele za Mungu na hatimaye utakuja kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akawatia sasa wale ndugu zake waliokuwa wanataka kumuua, akawatia njaa, akapiga njaa, kukawa na njaa, ikabidi wakasikia kwamba kuna mahali ambapo kuna chakula, wakaenda kule, kumbe wanaenda kukutana na nani? Na Yusufu ndiye mkuu wa pale mahali. Tayari hapo jamani, tayari wale ndugu hawajamuinamia au hawajainama? Si tayari wameshamsujudia, kwa sababu kula yao ni mpaka Yusufu, mahali yao ni mpaka Yusufu, hata mahali pa kukaa wakapewa na Yusufu. Amen. Kwa hivyo wewe usikate tamaa, wewe ni mtu mkubwa sana. Hata pale unapoona labda unapitia changamoto kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, mahali popote pale unapoona kwamba mambo yanakuwa magumu, elewa ya kwamba ni Ibilisi anafanya hivyo ili wewe ushindwe kufikia nini yale mafanikio au lile agano ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Unatakiwa tu usimame vizuri, endelea kuomba kwenye madhabahu pale ulipo, fata jinsi ambavyo madhabahu inasema, na wewe utaona ukiendelea kufanikiwa. Amen. Hakuna kukata tamaa, jipe moyo. Pale machangamoto yanapoinuka, usiyatamkie kufeli, tamkia kushinda. Sema hii changamoto imekuja labda kazini kwangu, ninajua ya kwamba ni kwamba Mungu anataka kunivusha ngazi mpya, na utavuka. Amen. Mkavuke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akawainue. Kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kiende kifanikiwe katika jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa. Jitie nguvu. Yesu alishinda. Yona alishinda pale, akaenda akapeleka ile taarifa, ijapokuwa huku mwishoni alikuja kuharibu kwa sababu ya kumwambia Mungu, sasa mbona huangamizi hawa watu? Lakini kumbe Mungu alikwisha kusamehe. Tusiwe watu wa kunung'unika, tusimnung'unikie Mungu, kwa sababu kama Yona kwa ajili ya kunung'unika, sasa mbona huangamizi hawa watu? Wewe ulisema kwamba utawaangamiza, sasa kwa nini huangamizi? Mimi nimeteseka mateso makubwa namna hiyo, mpaka nimeliwa hata na samaki, lakini nimepona kabisa pale. Lakini Mungu anamwambia Yona, hawa wameshaniomba msamaha, kama wewe vile ulivyoomba ulipokuwa kwenye tumbo la samaki nikakusamehe, hata hawa wameniomba na mimi nimewasamehe. Haiwezekani, mimi nimepitia mateso mengi sana, nimetupa baharini, nimeliwa na samaki hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe Mungu sasa wewe ni Mungu gani tena umesema uongo? Wakati Mungu hasemi uongo. Kwa maana hiyo hicho lazima kitakuwa kimeshamuudhi Mungu. Unamwambiaje kwamba Mungu amesema uongo? Akaangamia yeye kwa sababu ya kushindwa kutii na kusikia. Kwa maana hiyo tusiwe watu wa kulalamika. Pale unapomuomba Mungu ukaona kwamba ukufanikiwa, usilalamike, usilielie, jipe nguvu, muombe Mungu. Ikishindikana, kuna Shirikisha pale. Kwa maana hiyo Mungu hatumi malaika kwenda kufanya pale unapokuwa umeweka maombi ya nadhiri, hatumi malaika kwenda kutenda lile jambo, anaenda mwenyewe, anaenda kufanya, anafanya mwenyewe, anaamua mwenyewe, kwa sababu umempa sehemu mahali pale, umemwambia kwamba ashiriki pale, kwa hiyo ana nafasi pale. Wewe ukiwekaga maombi ya nadhiri, wala usihangaike, wewe endelea kupenda, kujua kwamba Mungu mwenyewe atafanya nini? Ataenda kutenda. Kama Yona alivyoweka hapo ikawa hivyo. Maombi ya nadhiri yana nguvu. Ukiona kama jambo lako haliwezekani, umeshaomba, umefunga, umeenda, umefanya na makesha, umetoa na sadaka, lakini lile jambo bado halijawa, ingia tu kwenye maombi ya nadhiri. Ukiingia kwenye maombi ya nadhiri, Mungu anatenda chapu chapu, lakini uwe mkamilifu. Amen. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema, Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu hajataka tuwe kwenye level tulizonazo sasa hivi, ni kwamba tu tunafeli, tunakosea tu padogo. Saa nyingine hatukai vizuri kwenye reli yake, kwenye mstari wake, tunakosea kosea. Tunatakiwa turudi tukae vizuri, tufuate maagizo yake. Mungu kama ameagiza fanya kitu fulani, wewe fanya tu, fanya tu, utaona kwamba baadaye unafunguliwa. Fanya tu, wewe jifanye tu kama, kuwa tu kama mjinga, lakini kwa Mungu hakuna mjinga. Utakuja kujikuta umefanikiwa. Ni kutii tu, kusimama tu vizuri mbele za Mungu na kuenda kutii. Kwenye madhabahu kumetoka labda maagizo, labda tufanye kitu fulani, ni kufanya tu basi, ni kutii tu basi, vinginevyo tutashindwa, tutakuwa hatuko vizuri. Na Mungu ana mpango. Kama hili amesema, watu ambao umeungana nao mahali hapa kwa ajili ya maombi, ninawaenda kuwainua kwa viwango vikubwa. Kwa maana hiyo neno la Mungu halibadiliki. Akishasema kwamba naenda kukuinua, wewe sadiki na kuamini ya kwamba unaenda kufanya nini? Kuinuliwa. Amen. Sema nainuliwa kwa jina la Yesu. Sitakuwa kama nilivyo. Changamoto nilionayo inaenda kuisha, na wakati ni sasa. Haleluya, amina. Basi tusimame kidogo hapa, tusimame kidogo, tuingie kwenye maombi. Haleluya, haleluya. Basi tutaenda kuomba. Unajua kuna changamoto unaweza kukuta umekaa nayo muda mrefu, umejaribu, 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 lakini bado imekuwa muda mrefu. Tunaenda kuomba kwamba hapa tulipo katika kuendea mafanikio yetu, tusikae hapo muda mrefu. Mungu aende akafanye mlango kwa haraka. Amen. Kwa hiyo omba Bwana akupitishe kwa ushindi katika hatua za kuendea mafanikio yako kwa wakati. Haleluya. Kila mtu aombe, mwambie Mungu. Kila mtu anajua kwamba ni wapi ambapo ana changamoto. Kila mtu anajua kwamba ni wapi ambapo amekwama mpaka sasa hivi Mungu hajafanya. Mwambie Mungu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu mfalme wa amani, niko mbele zako Mungu, ninaomba kupita kwa ushindi katika changamoto nilizo nazo katika maisha, nikaweze kwenda kufanikiwa kwa haraka.